Hapo hapo kwenye kitabu cha Marko mlango wa 5, nataka tuanze mstari wa kwanza tu tukishuka ili tuunganishe vizuri. Maandiko yasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Gerasa. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Kumbuka wakati ule Yesu alikuwa anapata shida kwenye merikebu ama kwenye kile chombo ambacho alikuwa anatumia kusafiri kuelekea katika mji wa Gerasa. Ile shida walikuwa anaipata kwa sababu ya yale mapepo yalikuwa amempangaa yule kijana. Wakapata shida kwenye bahari, lakini wakafanikiwa kufika kwenye ng'ambo ya pili. Walipofika ng'ambo ya pili, yule bwana ambaye alikuwa amepagawa na wale mashetani, maandiko anasema ya kwamba akakuja kumkabili Yesu. Ina maana akakuja kumwataki Yesu, akajua tayari ni ukombozi umefika huyu kijana. Yale mapepo yakajua kwamba ni bila shaka Yesu ameleta uzima katika maisha ya yule kijana. Kwa hivyo yakaamua sasa yaende kumkabili Yesu. Mara nyingi shetani akishindwa kukupiga spiritually, akishindwa vita kwenye spiritual realm, akishindwa kurusha makombola ya kiroho, huwa anaamianga katika ulimwengu wa kimwili. Mapepo hawana tabia ya kushindwa hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anahamishanga vita katika ulimwengu wa kimwili. Lakini kama Yesu atakuwa upande wako, kama utamuhusisha Yesu kwenye vita yako, ujue kwamba ni bila shaka Yesu atakupigania hiyo vita. Mara nyingi wakati ule ambapo unamuona Yesu anashuka kwenye maisha yako, unasikia uwepo wake, anakujanga ili kukuletea uzima kwenye biashara yako. Kuna kitu ambacho anakuanga ameangalia akaona kwamba huyu kijana, huyu msichana, huyu mama ama huyu mzee amekosa uzima katika eneo fulani la maisha yake, aidha katika ndoa yako, kwenye biashara, kwenye masomo. Pale ambapo hakuna uzima, maroho za mauti zimetawala, ujue kwamba unafaa umuhusishe Yesu ili akupe uzima. Sasa nataka tupige hatua kwenye ule mstari wa 3, hicho kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 3. Maandiko yasema hivi: makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Ule mstari wa 3 unatufundisha kwamba kuna wakati ambao familia ilikuwa inamfunga yule kijana, anatulia katika nyumba ama ndani ya nyumba, wanampea chakula akiwa pale na mambo mengine yanafuata. Lakini ukafika wakati ikawa yule kijana hawezi akafungwa tena. Kuna level katika maisha ya mtu, baada ya kuwa nguvu za giza zimekuataka, baada ya kuwa shetani ameamua kukumiliki, watu ambao ni marafiki, watu ambao ni familia watataka sana kukusaidia, lakini itakuwa haiwezekani tena. Yesu ndiye atakuwa ako na msaada wako peke yake. Na najua ninapozungumza hivi unaweza ukaloketi ukaona wale watu ambao ninawazungumzia kwenye familia, ya kwamba hata huyu mtu umpee mtaji wa milioni 1 na mwambia jamani, enda ukafanye biashara angalau ujisaidie. Utampea ile pesa, lakini ile pesa itakuwa haiwezi kumsaidia. Ni kama mtu ambaye ni mwenda wazimu. Mtu ambaye ni mwenda wazimu unaweza ukataka sana umnunulie manguo, kama ni mtu wa familia, marafiki, alikuwa rafiki yako kabla haja kuwa mwenda wazimu, ukamnunulia manguo ukamwambia jamani, nataka uvae hizi manguo, lakini kesho utampata amechukua matambara kwenye majarala akavaa yale matambara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kumsaidia wewe kama wewe, lakini amefika kwenye hatua ambao ni Yesu peke yake anaweza akamsaidia yule mtu. Ndio maana kuna wakati unaweza ukataka sana rafiki yako aajiriwe kwenye kampuni fulani, ukataka sana mtoto wako asome, afike university, akuwe na makaratasi, akuwe amefanikiwa, lakini ukajaribu kusisitiza, ukalipa hata school fees, kila kitu ukalipa, lakini mwisho wa siku ile mtoto anakuambia bwana, hata kama umelipa hiyo karo ya shule yote ya mwaka mzima, mimi siingii kwenye darasa.
Hapo ndio ile hatua ambayo ikifika unafaa umuhusishe Yesu, umtangulize Yesu sasa. Maana kwenye hiyo hatua hata ukifanya jambo gani hauwezi ukasaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule kijana alikuwa amefikia kwenye hatua mbaya zaidi ya kwamba hawezi akasaidika tena. Watu wa familia wanataka wamfunge angalau wamweke mahali ambapo kuna ulinzi, mahali ambapo kuna protection, mahali ambapo atapata chakula, mahali ambapo kuna uangalizi, lakini ikawa haiwezekani. Mahali ambapo unapoishi pana uhusiano wa karibu sana na ile spiriti ambayo imekumiliki ama iko ndani yako. Mahali ambapo unatakanga kwenda sana na wale marafiki ambao unatakanga kukaa nao, hiyo hali inatuelezea zaidi maisha yako yakoje. Wakati ule yule kijana alipopagawa na yale mapepo, yale mashetani ya mauti, alienda kukaa makaburini, yalimuhamisha eneo. Spiriti ambayo imekupagaa itakuchangulia hata mahali pa kuishi ni wapi. Ndio maana sio kila mahali ambapo unaweza ukafanyia jambo lako likafanikiwa. Kuna anga zingine ambao zimemilikiwa na maroho. Kwenye anga zile kuna maroho za kuzuia hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Ndio maana kahaba hawezi akaenda kusimama kwenye mlango wa kanisa pale akiwa amevalia mavazi yake na baadaye apate customer, ingawaje kwenye makanisa ya siku hizi ni rahisi sana. Although chochote ambacho ama kila spirit ambayo imekumiliki inakuelekezanga mahali pa kwenda ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile spirit ikamwelekeza yule kijana akaenda kukaa makaburini. Ule mstari wa 4 Biblia isema hivi: kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na mnyororo, akaikata ile mnyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Maandiko yasema familia walikuwa wamemfungafunga mara tofauti, wakamweka eneo salama, wakampa chakula, lakini ikafika wakati ikawa hakuna mtu anayeweza kumfunga tena. Tunapoongelea kuhusiana na mtu, tunaongelea kuhusiana na wachungaji waliokuwa eneo lile, tunaongelea kuhusiana na wenye familia ambao walikuwa na nguvu, vijana ambao walikuwa na misuli, kila mtu. Pamoja na kuwa maandiko yanasema kwamba chochote utakachofunga hapa duniani mbinguni kitakuwa kimefungwa. Wachungaji walikuwa wamejaribu kufunga zile maspirit, walikuwa wamejaribu kufunga yule kijana atulie mahali pamoja, ikawa haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani unaweza ukaona yule kijana alikuwa amepagawa na nguvu za aina gani, alikuwa amepagawa na maspiriti za aina gani. Lakini jambo la pili ambalo tunafaa kujifundisha hapa, wanafamilia walitumia njia ama namna ya kumfunga yule kijana kimwili. Kumbe tatizo huyu kijana ilikuwa la kiroho. Kama ukisuluhisha tatizo la kiroho kwa namna ya kimwili, ujue kwamba huwezi ukafanikiwa. Lengo lao lilikuwa nzuri, lakini lengo hilo lilikuwa limekaa kwenye nafasi mbaya, ilikuwa imekaa kwenye mpango mbaya. Unajua, mtu anaweza akawa na lengo zuri tu, lakini mpangilio ile lengo ukakataa kabisa. Walikuwa na lengo nzuri ya kumweka kijana wao mahali pazuri, lakini lengo lao wakalipanga, wakaliweka kwenye mpango mbaya. Lengo lao la kumfunga kijana wamsaidie, lakini walikuwa wanamfunga kwa namna ya kimwili na sio namna ya kiroho. Yale mashetani yalikuwa anataka mtu aliye na nguvu za Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu, ili wafunge zile maspiriti. Maana shida haikuwa kwenye misuli ya yule kijana, lakini shida ilikuwa kwenye misuli ya zile maspirit ambazo zilikuwa zimeataki yule kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tatizo ambalo linatatiza mtu yeyote ambaye ni wa familia ama linakutatiza, lazima pamoja na kuliangalia kimwili ukaliangalia kiroho pia.